Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tukusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Nchi 25 za Afrika za saini azimio la Dar es Salaam linalolenga kuleta soko huru la kahawa barani Afrika. Fisi wahusishwa na imani za kishirikina mkoani Simiyu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua mkutano wa tatu wa kahawa ya Afrika uliohusisha nchi 25 kutoka bara la Afrika G25 na kushuhudia kusainiwa kwa azimio la Dar es Salaam linalolenga kuleta soko huru la kahawa barani Afrika na kuongeza thamani ya zao hilo ndani ya bara hilo. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi inayosomwa hapa studio na Grand Cosmas.
Akizungumza mara baada ya kusainiwa kwa azimio hilo, Rais Dr. Samia ameeleza kwamba kahawa ni zao linalotegemewa sana duniani, kwani watu bilioni 3 hunywa vikombe vya kahawa kila siku, huku akilitaka shirikisho la nchi wazalishaji wa kahawa Afrika IACO kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 angalau nusu ya kahawa iwe imesindikwa na kuongezewa thamani hapa Afrika. Ameeleza kwamba bara la Afrika licha ya kuwa na ardhi yenye rutuba na hali ya hewa bora kwa kilimo cha kahawa, bara hilo limepoteza nafasi yake kwenye soko la dunia kutoka asilimia 25 ya uzalishaji wa kahawa miaka ya 1960 hadi kufikia asilimia 11 hivi sasa. Hata hivyo, katika mkutano huo Rais Dr. Samia amebainisha kuwa nchi ya Tanzania imejiwekea mikakati ya kuhakikisha wakulima wadogo wa kahawa wanapata mbegu bora, mbolea ya ruzuku na masoko maalum ya kahawa endelevu, hatua inayolenga kuinua sekta hiyo na kuihakikishia Afrika inanufaika na mazao yake badala ya kuuza malighafi nje na kupoteza ajira kwa vijana.
Nilichokiona kwenye maonyesho, sasa tunakwenda kushindana kwenye uzalishaji na uwekezaji, uongezaji wa thamani, value addition ya kahawa ndani ya bara la Afrika. Nimekuta vijana wametengeneza kahawa just like tunayokunywa ukiwa Ujerumani, ukiwa Uingereza, ukiwa wapi, pamoja na zile nakshi ya juu ya kikombe zile, vijana wetu wa Kitanzania wanatengeza pale nje. Lakini kubwa zaidi wamekuja mpaka na vile unavyoweka kwenye mashine unakamua unapata cappuccino, viko pale nje. Kwa hiyo tumefikia mbali ndani ya Afrika, vijana wetu sasa wanatuonesha njia, na sisi hatuna budi kuwapa nguvu na kuwapa ushirikiano wote ili waweze kuendeleza zao la kahawa.
Naye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema mkutano huo umepitisha azimio la Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine limehimiza serikali za Afrika kuunga mkono juhudi za kuhamasisha matumizi ya kahawa katika nchi zao na kushirikiana na sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kusindikia kahawa. Naye mwenyekiti wa shirikisho la kahawa Afrika IACO, ambaye pia ni waziri wa kilimo Burundi, Prosper Dodiko, amesema nchi za Afrika zinapaswa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wengine ili kujenga vituo vya uzalishaji na uchakataji wa kahawa, jambo ambalo litasaidia kuongeza ajira kwa vijana na kuimarisha uchumi wa bara la Afrika. Mkutano wa tatu wa G25 wa kahawa barani Afrika unalenga kuendeleza maazimio ya Nairobi na Kampala kwa kuhakikisha sekta ya kahawa inakuwa chachu ya ajira kwa vijana na maendeleo ya uchumi wa Afrika, na uliongozwa na kauli mbiu isemayo kufungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uhuishaji wa sekta ya kahawa Afrika.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imefanya juhudi maalum za kuhakikisha bidhaa za vyakula zinakuwepo za kutosha wakati wa Ramadhani. Tuungane naye Goodluck Msola kwa taarifa zaidi.
Alhaji Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza katika kongamano la 10 la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwaki Kikwajuni, ambapo amefahamisha kuwa serikali imeandaa mazingira wezeshi ya uingizaji wa bidhaa hizo hapa nchini. Aidha, ameendelea kuwahimiza wafanyabiashara kutopandisha bei za bidhaa wakati wa Ramadhani pamoja na kufuata bei elekezi ili kuwapa unafuu wananchi kumudu na kununua.
Wakati tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwaombe wafanya biashara wakubwa na wadogo Kuwafanyia tahfifu wananchi katika bidhaa, kwani mwezi unaokuja mbele yetu ni mwezi wa kuchuma thawabu na sio mwezi wa kuchuma fedha au faida katika biashara. Hivyo ni wajibu wa jamii kufanyiana wema, kuoneana huruma na kusaidiana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali kwa upande wake imejitahidi kuhakikisha bidhaa za vyakula zinakuwepo nchini na zinaingia kwa wakati, sambamba na kufuatilia na kusimamia bei elekezi zilizotolewa na serikali ili kuwasaidia wananchi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Akizungumzia swala la amani wakati nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, amewasisitiza wanasiasa, viongozi wa dini na waandishi wa habari kuendelea kupaza sauti zao kuhubiri amani ili nchi iendelee kuwa na utulivu, huku akipongeza jumuiya ya Zanzibar Welcoming Ramadan Conference kwa kuandaa kongamano hilo kwa mafanikio kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo na kuridhia ombi la kufanya kuwa la kimataifa. Akiwasilisha mada muhimu ya amani na utulivu katika Uislamu, Sheikh Juma Amili amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu kuishi kwa amani na kuepuka shari, mifarakano isiyo na tija na kuendelea kusoma dini kwa bidii.
Pana triki hapa hufanya watu. Kuna kabila letu huko kubwa sana, hii ni tabia yao. Nimekusamehe lakini sitasahau. Hiyo ni jahilia. Kusamehe kihivyo ni upumbavu. Atakavyo Mwenyezi Mungu, wa antafu wa tasfahu, ukisamehe futa yaliyopita, isirudi tena. Nimekusamehe tu, lakini juzi vile ulivyonifanya, juzi vile ulivyoniambia, juzi hiyo hukusamehe wewe, untia kiraka tu na kinaweza kupasuka. Kwa hivi ndugu zangu, ni mada kubwa sana, mada ya kuzungumza amani kwa sharia na kwa mikikito ya Kiislamu. Dakika 20 ni tembe sana.
Sisi watu Waislamu kinapungua sana kiwango cha ukarimu nje ya mwezi wa Ramadhani. Nje ya mwezi wa Ramadhani watu wengi tunapata sifa ya ubakhili kidogo. Kuna mwingine mwaka mzima hajatoa chochote kumsaidia yeyote basi, lakini Ramadhani ikiingia anatamani anunue japo kifuko cha tende fulani aelekee nacho msikitini akampe mtu, kwa sababu ni mwezi wa baraka, mwezi wa ukarimu. Nataka nizungumze na ndugu zangu tunaowafutarisha watu. Kuna jambo jema sana la kuwafuturisha wafungaji ambalo amelizungumzia mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimfutarisha mfungaji na wewe namna ambavyo Mola kafurahi, atakupa malipo sawa sawa na yale aliyompa huyu mfungaji unayemfutarisha.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mkoa wa Simiyu unakabiliwa na changamoto ya uwepo wa baadhi ya wananchi wanaofuga fisi kwa ajili ya matumizi ya imani za kishirikina, huku fisi hao wakitoroka na kuleta madhara kwa wanyama na wakazi wa vijiji vilivyopo mkoani Simiyu. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi wakati akizungumza na wanahabari kufuatia mfululizo wa matukio ya fisi, ikiwemo tukio la hivi karibuni la kuuawa kwa fisi ambaye amekutwa akiwa amevalishwa vitu vyenye kuashiria imani za kishirikina.
Imani za kishirikina. Wapo baadhi ya wananchi ambao wanafuga fisi na tumeshapiga marufuku kwamba mwananchi hatakiwi kumiliki nyara ya serikali, na wapo ambao tuliwakamata na tumewachukulia hatua za kisheria kuhakikisha tunakomesha hili jambo, kwa sababu unapokaa na mnyamapori nyumbani kwa matumizi yoyote yale ambayo wewe unaona yanafaa, mwisho wa siku anakuja kuleta madhara katika jamii, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi yetu.
Katika tukio hilo la kuuawa kwa fisi huyo ambaye anaaminika alikuwa akitumika kwa ajili ya imani za kishirikina, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA ikalazimika kutoa ufafanuzi kwa wanahabari kufuatia mwendelezo wa matukio ya fisi, hususan ya watu kumiliki wanyama hao katika majumba yao. Na hapa afisa habari wa TAWA Beatus Maganja anaeleza.
Vitendo hivi vinapigwa marufuku na serikali imekuwa ikipiga marufuku, na sisi kama wataalamu tunaendelea kuvikemea vikali kwamba kumiliki nyara za serikali ndani ya makazi ni kosa kisheria pasipokuwa na kibali chochote cha serikali. Kwa hivyo tunazidi kuwasisitiza wananchi waache vitendo vya kumiliki nyara za serikali, lakini pia kuachana na hizi imani potofu ambazo kwa namna moja au nyingine zimesababisha athari kubwa na taharuki katika jamii, hasa katika hii mikoa ya kanda ya Ziwa.
Nao baadhi ya wananchi walioshuhudia matukio ya fisi hao wanaohusishwa na imani za kishirikina wamesema wanashangazwa na kuona wanyama hao wengi wao wanaouawa wanakutwa na vitu ambavyo vinawatia hofu ya kuwa ni wanyama wanaofugwa na binadamu.
Nimekuja kushuhudia tukio hili la ajabu ambalo mimi sijawahi kuliona tangu nizaliwe. Huu ni ushirikina kabisa. Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyu sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7.
Alama hii ya hirizi, ushanga shingoni, hii ni ya mtu, ni ya nyumbani. Mwenye mnyama huyu tutamuelewa kwa sababu atafuatilia.
Jamani, tujaribuni kuwa na heshima kidogo. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa, maana hii hata serikali imepata changamoto kubwa kubwa mno. Jamani, tuwe na ushirikiano, hata serikali inahangaika.
Mpaka sasa jumla ya fisi 17 wameshauawa katika mkoa wa Simiyu kupitia operesheni maalum ya kukabiliana na fisi ambapo wamekuwa wakivamia makazi ya watu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Jumla ya shilingi milioni 603 zimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kitongoji cha Igalukilo, kata ya Kizumbi, manispaa ya Shinyanga, mkoani Shinyanga, lengo likiwa ni kupunguza umbali mrefu wanaotembea wanafunzi zaidi ya kilomita 8 kwenda shule ya sekondari Kizumbi. Mwavita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Ya sekondari, msimamizi wa ujenzi huo Mwalimu Malik Yazid amesema ujenzi huo ulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024, huku akibainisha kuwa vyumba vinne vya madarasa tayari vimekamilika.
Wakandarasi waliokuwa wakijenga majengo haya walikuwa ni watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Sibam, mwingine alikuwa anaitwa Mas and Me, na mkandarasi wetu watatu alikuwa anaitwa Liakale Civil Work. Huyu Sibam ndio alikuwa anajenga haya majengo ambayo unaona hajakamilika. Lakini Mas and Me alijenga vyumba vinne vya madarasa vile ambavyo tumeviona vimekamilika. Liakale Civil Work yeye alikuwa anatujengea jengo la utawala. Hatua za ujenzi, Mas and Me ujenzi umekamilika wa vyumba vinne kama tulivyoona. Liakale Civil Work ambaye anajenga jengo letu la utawala yupo katika hatua za kupachika milango, kuweka miundombinu ya umeme na vyoo pamoja na kuweka samani za ofisi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Fue Mrindoko amesema wameridhishwa na kasi ya ujenzi wa shule hiyo mpya ya sekondari Igalukilo ambayo imejengwa kwa ubora wa hali ya juu, hivyo wanatarajia shule hiyo kuanza kutumika hivi karibuni ili kuwanusuru wanafunzi wanaotembea umbali mrefu.
Tumeiona, tumetembelea mradi jinsi ulivyo. Kwa kweli ni mradi ambao hata ukutazama unajua vijana wetu mahala watakaposoma pana stahili. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa hapa ambapo tumefikia. Tumeona madarasa mengine tayari yako tayari hata kutumika, lakini tumeona vyumba ambavyo ni ofisi za walimu wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa kazi mlioifanya na eneo ambalo limebakia kukamilisha, naamini kwamba mafundi mtaendelea kuwasimamia vizuri, na baadaye tukirudi tena tutaona kazi imekwenda na angalau shule imeanza kazi.
Upande wake diwani wa kata ya Kizumbi Ruben Kitinya ameishukuru serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa shule hiyo mpya ambayo itasaidia kupunguza umbali takriban kilomita 8 ambao wanafunzi walikuwa wakitembea kwenda shule ya sekondari Kizumbi.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia wakatupatia milioni 603, taratibu za ujenzi zikaanza na tukapata changamoto ya mkandarasi mmoja ambaye tulijikuta tumempa majengo. Yaani mtu mmoja ameomba kazi yani kwa majina tofauti, alafu uwezo wake mdogo, ndio unaona mwenyekiti majengo haya ambayo sasa tumempatia mkandarasi ambaye ametutengenezea jengo zuri kabisa la utawala. Sasa tunategemea na tumemwelekeza amalizie vyoo ili tuhamishe watoto ambao tayari tumewapanga watoto 102 watoke Kizumbi waje kwenye shule waanze, kwa sababu vyumba vinne vipo, jengo la utawala lipo, tunapungukiwa choo.
Jumuiya ya wazazi wilaya ya Shinyanga mjini inaendelea na ziara yake kwa kila kata kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na kuangalia uhai wa jumuiya na wanachama wake.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Mnyagala kilichopo halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi wameiomba serikali kuingilia kati kutatua mgogoro wa ardhi uliodumu zaidi ya miaka 10 ambao umekuwa ukitishia amani ya wakazi wa eneo hilo kutokana na vurugu za mara kwa mara zinazotokea katika kijiji hiko. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Ni mgogoro wa ardhi unaodaiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 10 katika kijiji cha Mnyagala kilichopo halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi. Mgogoro huo ni baina ya familia ya Mzee Ruben na Mzee Ngasa ambayo inadaiwa kugombania shamba lenye zaidi ya hekari 30.
Mshtaki mahakama ya mwanzo nikamshinda, akahukumiwa miezi 3 akiwa jela. Kama anakata rufaa awe jela humo humo. Lakini Ngasa Mafuruka alikaa siku 3 akawa ametoka na kuja kuniambia kwamba hautaniweza, babako ni maskini, kwanza amezeeka, uniwezi, hauna hela yoyote ile ya kuweza kunishinda mimi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninanyanyasika, sina hela, mimi ni mnyonge, sina hela, sina kitu chochote. Kwa hiyo mama, naomba unisaidie.
Sasa hilo shamba hilo wanaosema kwamba nao kaidi ni shamba lipi basi? Mimi kwenye shamba ambalo natumia niyo kabisa baada ya kata ya Kabungu. Sasa wanaosema nimekaidi kwenye shamba hilo, ningeomba mahakama hiyo ije tuonyeshe kwamba kwenye shamba niyo kaidi kwamba ndio kabisa kama mbizo. Tungeomba tu mahakama kwa sababu mahakama zipo. Zije tupe ufafanuzi mzuri kwamba hii mahakama tumkabidhi mbizo mbona umekatalia. Na mimi mahakama ya baraza la kata ya Kabungu ije na yenyewe tu, hama baraza tungeomba yote yaje.
Ombi kubwa la wakazi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakishuhudia vurugu za mara kwa mara ikiwemo watu wanaodaiwa kupigwa ni kuiomba serikali kuingilia kati kutatua mgogoro huo.
Tunaona kuna dalili za mafanikio ya watu wa juu, kwamba hawa watu wa juu inawezekana kuna watu wanatengeneza mafanikio kupitia wao, kwa sababu mgogoro miaka 10 kama mtu anufaiki nao, haiwezekani mgogoro ule usiishe. Lakini serikali ifikie hatua itukomboe kwenye hili, isimame kwenye ukweli, izungumze ukweli. Kuna kitu kimetengenezwa na kuna kitu asilia, basi kisemwe.
Athari ipo. Kwanza tunashukuru Mungu tu kwa kuwa mpaka hivi sasa tunaongea kwamba haijatokea maafa yoyote mabaya, kwamba labda pengine mauaji na nini. Sababu nikitolea mfano, kundi fulani huwa linaingia mle na silaha shambani, na ukikutwa wa upande wa pili mle shambani huwa ni kupigwa sana bila kujali kwamba ni kipi kinachoendelea.
Hamisi Edward ni mwenyekiti wa kijiji cha Mnyagala, anadai mgogoro huo umekuwa ukirisishwa vizazi na vizazi, hivyo anaungana na wananchi kuziomba mamlaka za juu kuingilia kati kwa ajili ya kutatua mgogoro huo ambao unaweza kusababisha maafa siku zijazo.
Mgogoro huu hautaisha kwa haraka endapo kama vyombo vya juu ninavyoviomba sana, ombi langu sana, waweze kukita sana kwenye uhalali wa umiliki wa lile mashamba, kwa sababu ukiwapeleleza wote wawili, wote wale ndio wenyeji wa hiki kijiji na wote wale ndio walioanzisha hivi vijiji. Kwa hiyo kuna walakini kipindi wanashika zile ardhi, huenda hata serikali ilikuwa sengine ijaweka mihimili vizuri ya umilikaji wa hizi ardhi. Ingekuwa kama muda huu, maana yake mgogoro ungekuwa umeshaisha.
Pamoja na jitihada zilizofanyika, mpaka sasa bado haijafahamika ni nani mmiliki halali wa eneo hilo.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza Christopher Ngubiagai amewataka vijana mkoani humo wakiwemo wanafunzi kujiepusha na utumiaji wa pombe katika umri mdogo na badala yake wajikite katika kuandaa maisha bora ya baadaye. Emmanuel Maisha kutoka Mwanza anaarifu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika kampeni ya kuwapa elimu ya kutokunywa pombe wanafunzi inayoitwa Smashed, ambayo inafadhiliwa na kampuni ya bia Serengeti, Ngubiagai ameipongeza kampuni hiyo kwa kuja na mpango huo, kwani utasaidia vijana wengi kutimiza ndoto zao.
Wito wangu kwa vijana, tumieni fursa kujifunza na kuelewa madhara ya unywaji wa pombe katika umri mdogo kuwa haufai. Jipangeni katika maisha yenu ya baadaye ili muwe na mafanikio mazuri. Kwa walimu na wazazi, rai yangu, tuendelee kuwaelimisha vijana wetu wawe kielelezo chema kwetu. Lakini kwa makampuni, ndio maana nasema naipongeza Serengeti Breweries, ni moja makampuni ambayo yameweka kipaumbele kutoa elimu. Sasa makampuni mengine yazidishe program kama hizi ambazo zinaweza kujenga jamii iliyokuwa bora na salama.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya bia Serengeti Katundu Gordon amesema kampuni hiyo imeanzisha mpango huo kutokana na kuwepo kwa baadhi ya vijana wenye umri mdogo kuanza kutumia pombe, hali ambayo imekuwa ikisababisha kupunguza ufaulu shuleni, ambapo mpaka sasa wamewafikia wanafunzi 30,000 kwa nchi nzima.
Lengo la kampuni ya Serengeti Breweries kuungana na Smash Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea ni kwamba tumeona kuna tatizo kubwa sana ambalo limeelekea kwamba lina impact sana watoto wa shule, especially wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kwenye matumizi ya vilevi, na imepelekea kupunguza ufaulu hasa kwenye eneo lile la elimu zao, masomo mashuleni. Lakini pili, linaharibu nguvu kazi ya baadaye, na msemo mashuhuri unasema kwamba the future is bright, na especially kwa hawa vijana wadogo ambao tunataka baadaye wawe hazina kubwa ya taifa, hasa kwenye kuitumikia taifa na shughuli zao za msingi, hasa kwenye mambo ambayo yanahusu maisha yao.
Naye mdau wa elimu Okechi Msuva kutoka Smashed ameeleza mpango huo namna unavyosaidia wanafunzi katika maeneo waliopita kutoa elimu. Mwalimu mkuu katika shule ya sekondari Mkolani Edith Mwea amesema elimu walioipata wanafunzi wake inaenda kuwaongezea uwezo wa kujitambua na kuwa mabalozi wa kuwaelimisha wanafunzi wenzao kutokunywa pombe, huku akitoa wito kwa wafanyabiashara wanaouza vilevi kuacha kuwauzia wanafunzi.
Kwa kiwango kikubwa jamii yetu imekuwa haijali whether mtoto anakunywa pombe ama hanywi pombe, lakini ni wazi kwamba tafiti mbalimbali na ripoti mbalimbali zinaonyesha zipo athari kubwa sana kwa watoto kutumia vilevi. Na tunatumia sanaa za maonyesho za majukwani kwa maana ya theater performance, kwa sababu hii ni njia rahisi zaidi kwa wanafunzi kuelewa, ni njia rafiki zaidi kwa sababu wanafurahi, wanacheka, wanaburudika, lakini vile vile wanapata elimu. Na wanafunzi wanapata nafasi ya kuuliza maswali ya msingi, na moja kati ya maswali muhimu kabisa ambayo wanafunzi wanauliza ni kwa nini kwa mfano pombe inauzwa ihali na athari. Na hiyo inakuwa wazi kwamba ndio maana hata watengenezaji wa pombe wanaandika tafadhali tumia kistaarabu, lakini haiuzwi kwa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18.
Hakika sisi kama Mkolani wanafunzi wamejifunza na wameelewa sana. Najua kwamba wao kwa sababu tumeshawawekea sheria na tamaduni kwamba pombe ni kitu kibaya, na hakika hawatotumia pombe. Lakini zaidi itawasaidia kwenda kupenyeza ujumbe sehemu mbalimbali, kuwaambia hata ndugu zao ambao hawasomi Mkolani sekondari madhara makubwa ya pombe ambayo yanamsababishia mwanafunzi kutokusoma kwa bidii na hasa zaidi kumletea magonjwa mbalimbali.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Wazazi na walezi ambao wana tabia ya kusuluhisha kesi za vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji na ulawiti mkoani Shinyanga wametakiwa kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni ukiukaji wa haki za binadamu na badala yake wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa za wahusika wa vitendo hivyo. Mwavita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Fue Mrindoko Akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, ikiwa ni pamoja na viongozi wa CCM na jumuiya zake, amewataka wazazi na walezi kuacha mara moja tabia ya kusuluhisha kesi za watoto waliofanyiwa vitendo vya kikatili, huku akiwasisitiza wazazi kujenga msingi bora wa malezi kwa watoto wao.
Tabia ya wazazi linapotokea jambo hilo, wanaitana kwenye vikao vya usiku, wananunua na bia, wananunua na soda, eti wanasuluhishana. Wanasuluhishana wakati mtoto mmemharibu. Eti mimi niwaombe tusikubaliane na wale ambao wanafanya mchezo huo, wakichezea wajukuu zetu, wakichezea watoto wetu, wakiitana kwenye vikao, mkiwaona toeni ripoti.
Kwa sababu jumuiya ya wazazi ndio jumuiya lezi. Sisi kama wazazi lazima katika maeneo hayo tujitahidi, yaani katika kupambana na kujenga madaraja, kujenga manyumba, lazima tuhakikishe kwamba taifa, tujenge jamii au kizazi ambacho kitakuja kihakikishe taifa hili linaendelea. Kwa hiyo kama tusipokuwa makini kwenye malezi, ina maana baada ya muda taifa litakuja lijikute linarudi nyuma. Kwa hiyo tujitahidi huko kuanzia kwenye ngazi za familia, kuwa karibu na watoto, kusikiliza changamoto mbalimbali, kwa sababu tumeona kesi nyingi, unyanyasaji mwingi unafanyika kutokea ngazi za familia.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Doris Kibabi akizungumzia suala la uhai wa jumuiya hizo, ambapo amewataka viongozi wa chama hicho na jumuiya zake kuhakikisha wanaingiza wanachama wapya, huku akiwataka viongozi wote waliochaguliwa kutimiza wajibu wao katika chama na jumuiya.
Tusirizike na wanachama tulionao mpaka sasa. Wanachama ni wachache, lakini wananchi ambao tuko nao hapa Mwamalili ni wengi. Hapo awali tulikuwa, ili uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ilitakiwa uchukue kadi ya gamba, lakini sasa hivi hata kama huna kadi ya gamba unaweza ukasajiliwa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ukaletewa kadi ya kielektroniki.
Zangu kwa muda wa miaka 5 nitasema yale makubwa. Tumeweza kupata barabara ya kutokea Ndembezi Machinjio, Ndembezi Seseko Mwamalili na madaraja yake yenye thamani ya milioni 470.
Tumeingia madarakani Odi Shinyanga, ilikuwa ni ndoto kupita daraja hili la kutoka Odi Shinyanga kwenda Mwamalili. Uongo kweli? Wewe sema tu ni ukweli.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini na kamati yake ya utekelezaji wilaya ya Shinyanga ameanza ziara yake hii leo kwa ajili ya kuongea na wanachama wa chama hicho, ikiwa ni pamoja na kuangalia uhai wa jumuiya zake katika kata zote 17 zilizopo wilaya ya Shinyanga mjini.
Wananchi wa kata ya Ikondo, jimbo la Lupembe mkoani Njombe, ambao wamekuwa wakilalamika kwa miaka mingi kukosa huduma ya mawasiliano, hatimaye adha hiyo imekuwa historia baada ya serikali kujenga miundombinu ya mawasiliano ya simu ndani ya kata hiyo, jambo ambalo limewaibua wananchi kupongeza jitihada za serikali zilizofanyika kwa sasa licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe anafafanua.
Awali wakizungumza na kituo hiki, wananchi wa kata ya Ikondo wakiwemo Jessica Sadiki Chirunge wamesema kukosekana kwa mawasiliano katani hapo kuliwasababishia matatizo mengi ikiwemo kuvunjika kwa ndoa zao na kurudisha nyuma shughuli mbalimbali za maendeleo, na kusema kwa sasa wanajiona ni miongoni mwa Watanzania ambao wamethaminiwa zaidi.
Kwa kupitia mradi wa minara au mawasiliano, tunashukuru Mungu kwa sababu mbunge wetu ametusaidia. Sasa hivi urahisi wa kupata mawasiliano ni mkubwa. Kwa hiyo pia kupitia mawasiliano tunaweza kupata huduma mbalimbali, especially huduma za kiafya. Wakati mwanzo tulikuwa tunataabika kwamba lazima nimfate daktari nyumbani, lakini sasa hivi ni tofauti kwa sababu sasa hivi naweza nikampigia akiwa mahali popote, anakuja kunisaidia mahali pale nilipo. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya hii miradi ambayo Mheshimiwa mbunge ametusaidia.
Changamoto zipo, tulikuwa tunapata changamoto nyingi kwa sababu unaweza ukakuta mtoto amepata tatizo usiku au mimi mwenyewe au baba, lakini uwezekano wa kusema nitapiga simu nipate hata usafiri wa bodaboda, gari nini, inakuwa ngumu.
Lakini pia nimewauliza wananchi hawa ni mbinu ipi waliitumia kuwasiliana kabla ya serikali kuboresha mawasiliano katika kata hii.
La mtandao kwetu sisi ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni mpaka tupande juu ya mti. Aidha kama sio juu ya mti basi itakuwa tuweze kutafuta kichuguu kilipo ndipo uweze kupata nini? Kuweze kupata mtandao. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli hata kama mtu ukiwa huko bondeni kwenye vinyungu unasikia simu yako inaita. Tunaishukuru sana serikali kwa jitihada zake ambazo imeweza kufanya, na tunaiombea tena iweze kufanya vizuri tena zaidi na zaidi, ili makusudi na sisi pia tuweze kujisikia ni watu ambao tuna hadhi ya kuitwa watu kama watu wengine jinsi wanavyoitwa.
Mbunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Edwin Enos Swalle amesema jitihada za serikali kupitia viongozi ambao wanawasemea wananchi wamefanya kazi ya ziada ili kuhakikisha wananchi wanaondokana na adha hiyo ya mawasiliano ambayo wamekabiliana nayo kwa miaka mingi.
Na nilipokuwa naanza ubunge tukiwa na wananchi hawa walisema kero yao kubwa ambao waliomba Mheshimiwa Rais awafanyie kwenye eneo hili ilikuwa ni mawasiliano ya simu. Na wananchi hawa ilikuwa huwezi kuwapata kwenye simu. Watendaji wa serikali walioko hapa walikuwa na changamoto kubwa sana kwenye mawasiliano. Ilikuwa mpaka wapande kwenye milima au kwenye miti ndio uweze kupiga simu. Lakini ndani ya hii miaka minne na leo tunapozungumza, kata ya Ikondo kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tumepata minara ya simu mitatu sasa. Eneo hili mawasiliano yanakamata masaa 24. Wananchi, makofi mengi sana kwa serikali. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wananchi wa Ikondo wanapiga simu wakiwa nyumbani wamekaa sebuleni. Mjipigie makofi tena wananchi.
Kata ya Ikondo ambayo imekuwa kizani kuanzia miundombinu ya barabara na mawasiliano ya simu kwa miaka mingi, lakini sasa imekuwa tofauti baada ya wananchi hawa kutengenezewa barabara rafiki kwa mazingira yao na kuhakikisha mawasiliano ya simu yanapatikana kwa uhakika.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani inayotarajiwa kuadhimishwa Machi 8 mwaka huu, zaidi ya wanawake 800 wanatarajiwa kutembelea vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ikiwa ni miongoni mwa matukio mbalimbali yaliyoandaliwa katika kuadhimisha siku hiyo. Hazla Omari ana taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari mkoani Arusha, kamishna mwandamizi msaidizi wa huduma za utalii na masoko, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA, Mariam Kobelo amesema kuwa ziara hiyo inatarajiwa kufanyika siku moja kabla ya kilele cha maadhimisho hayo.
Tushirikiane naye, tumuunge mkono, tuende mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kuwa ni sehemu nzuri sana ambayo utaweza kuona vivutio mbalimbali, hasa katika ile eneo maarufu Kasoko ya Ngorongoro au Ngorongoro Crater kama inavyozoeleka na watu wengi. Shughuli nyingine ambazo tutarejesha kwa jamii ikiwemo kufanya usafi katika maeneo au barabara ambazo wanapita watalii ili kuhakikisha kwamba maeneo yale yanaleta ule ubora ambao unatakiwa.
Kwa upande wao, bodi ya watalii Tanzania TTB, Esther Solomon amesema kuwa ziara hiyo itakuwa maalum kwani utalii ni furaha, kubadilishana mawazo na ni maalum kwa wanawake wote, hivyo wasipange kukosa.
Wote tujiunge kwa pamoja kutembelea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ziara hii ni maalum na nipende kusema kwamba utalii ni furaha, utalii ni kubadilishana mawazo, utalii ni jambo maalum kwa wanawake wote.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, tuko tayari kushirikiana na ofisi hii ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hasa kutangaza kwa wanawake wote kuja pamoja na sisi kwenda kutembelea vivutio hivi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utalii ya Tanzanite Corporate, Elina Mwangomo, ameeleza kuwa ziara hiyo ya siku moja imefanyiwa punguzo la bei kwa kiasi kikubwa na ni kwa ajili ya usafiri, kiingilio, chakula cha mchana, waongoza watalii pamoja na kofia.
Tumejipanga vyema kabisa Katika kuwafurahisha wanawake kwa kuandaa safari hii nzuri sana na ya kihistoria kuelekea hifadhi ya taifa Ngorongoro.
Hata hivyo, mgeni rasmi katika siku ya wanawake kitaifa jijini Arusha ni Rais Dr. Samia, na kauli mbiu ya siku hiyo ni mwanamke na msichana mwaka 2025, haki, usawa na uwezeshaji.
Asante sana Hazra Omari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.